Manukato yafananishwe na maombi. Nikagundua, nikabidi nirudi kwenye Agano la Kale nianze kufuatilia manukato, na hapo nikapata kitu kinachosema thamani ya manukato. Tunaona manukato katika Agano la Kale yalitumika katika sehemu kuu mbili. Manukato katika Agano la Kale yalitumika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya manukato yalitumika kama moja kati ya vitu muhimu katika nyumba ya Bwana, kama moja kati ya vitu muhimu katika hekalu la Bwana au katika hema la Bwana, pale mahali patakatifu pa patakatifu, pamoja na vitu vingine palikuwepo manukato. Sawa sawa. Pale katika mahali patakatifu pa patakatifu ndani, ukiacha vile vitu vingine pamoja na sanduku la agano na mambo yote, palikuwepo na manukato yako pale patakatifu pa patakatifu. Kutoka sura 25 vinaorodheshwa vitu vya muhimu sana ambavyo vyenye thamani kubwa ambavyo Mungu angetaka avione katika hekalu la Bwana. Vinaorodheshwa vitu vya muhimu sana, lakini sasa ndani sasa vitu vingine sioni haja ya kuvitaja au kuvizungumza, lakini kasome sura ya 25 Kutoka. Unaweza kaona Mungu anampa kazi Musa ya kuweka vitu vya muhimu katika nyumba ya Bwana. Tuko sawa sawa? Katika hema la Bwana, na hasa pale patakatifu ambako ndio Mungu atakuwepo. Amina pendwa. Pale mahali ambako Mungu atakuwepo pamoja na sanduku la agano na mambo mengine, pale katika mahali ambako Mungu atakuwepo, tunaona na manukato yapo. Na manukato tunayaona yako pale. Ndio maana unakuja kuona kwenye Ufunuo wa Yohana yanatajwa tena, kwa sababu pale tunaona manukato yako pale. Sasa unaposoma sura 25 ule mstari wa 6 unasema, na mafuta, nasema na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri. Anataja hivyo vitu, anataja mafuta ile taa, viungo vya manukato. Hapo anasema manukato hayo ni manukato ya kupaka. Anasema ule uvumba wenye harufu nzuri, uvumba wenye harufu nzuri. Sasa ule mstari wa 8 unasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Ina maana hiyo hayo manukato pamoja na hivyo vitu vingine vifanywe, viwekwe pale mahali patakatifu ili Mungu aweze kuwepo pamoja na sanduku la agano na vingine vyote. Manukato ilibidi lazima yawepo. Tuko sawa sawa? Ilibidi manukato kiwe ni kitu kingine yawepo. Lakini pia manukato katika nyumba ya Bwana, unapotazama tunaangalia ule uthamani wa manukato katika nyumba ya Bwana. Manukato hayo hayakuwa tu yamekaa pale, lakini manukato hayo yalifanyiwa kazi kila siku. Unaposoma katika Agano la Kale kitabu cha Kutoka sura ile ya 7, Kutoka sura ile ya 7, tunaona kwamba manukato yalikuwa ni moja ya vitu muhimu vilivyotumika kumhudumia Mungu kila siku. Ina maana kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vimekaa tu havitumiki, lakini manukato ilibidi kila siku, uvumba wa manukato uweze kufanya. Na niliwaambia jana, ndio maana kuna baadhi ya madhehebu hata mpaka siku ya leo yamechukulia kwamba ule uvumba wa manukato iwe ni kitu cha muhimu kwenye kila ibada. Sawa sawa. Unakuta wanafukiza uvumba kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa nini? Ni kwa sababu wamelichukua hilo kwenye kitabu cha Kutoka na wamechukua kwenye hema ambako unaona Haruni ibidi afukize uvumba wa manukato mazuri katika hema ya Bwana, kwa maana ya kumfanya Bwana. Kwa nini? Nilikuwa najiuliza kwa nini manukato yalifanyika kila siku? Ni kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho kinachomburudisha Mungu, ni kitu ambacho kinachofanya Mungu ajisikie vizuri. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kinamfanya Mungu ajisikie vizuri. Kwa ilibidi manukato, ilibidi Haruni afanye hiyo kazi kila siku ya kufukiza uvumba na manukato katika nyumba ya Bwana. Unasoma kwenye Kutoka sura ya 30 ule mstari wa 7. Lakini pia tunaona kazi ya pili ya manukato katika Agano la Kale. Tunaona manukato.
Nyumba ya mfalme. Manukato yalitumika katika nyumba ya wafalme, kule kwa wafalme, katika majumba ya wafalme, katika ikulu tunaona manukato yalikuwa yanatumika pale. Manukato, ndio maana tunasoma, unaposoma Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10, unaposoma pale ule mstari wa 10, unaona Malkia wa Sheba anakwenda kumtembelea Mfalme Suleiman. Na katika safari ya Malkia wa Sheba, ule mstari wa 10, Biblia inasema huyu Malkia wa Sheba alibeba manukato mengi. Tuko sawa sawa? Pamoja na vitu vingine ambavyo alivipeleka kwa mfalme, ilikuwa ni pamoja na manukato mengi. Amina pendwa. Maana yake kwamba kumbe manukato kilikuwa ni kitu cha muhimu katika nyumba ya mfalme. Lakini pia jana nilikupatia pia hilo andiko, unaposoma Isaya sura ile ya 57 pia inaeleza juu ya habari ya kupeleka manukato. Maana kwamba tunajifunza kitu gani? Kama Malkia wa Sheba alienda kutembelea Mfalme Suleiman kwa manukato mengi, maana kwamba kumbe na sisi tunapoenda kumtembelea Mungu wetu, tunapoenda kwa Mungu wetu, tunapokwenda kujihudhurisha kwa Mungu wetu, lazima twende na manukato mengi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kwa Bwana na kujihudhurisha mbele za Bwana, kama vile ambavyo Malkia wa Sheba katika Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 10 alipobeba manukato mengi na akaenda kwa mfalme kwa manukato mengi, ndivyo ambavyo hata sisi leo tunapaswa kwenda kwa mfalme. Kumbuka huyu Mungu tunayemwendea, yeye ni Bwana wa mabwana. Kumbuka Mungu tunayemwendea, yeye ni mfalme wa wafalme. Na hivyo tunapoenda katika ikulu ya mbinguni, lazima tubebe manukato mengi. Hata manukato hayo hatubebi tena manukato yanayouzwa madukani tena, hatubebi tena manukato yanayouzwa katika nyumba mbalimbali, bali katika nyakati za sasa tunabeba manukato ambayo ni maombi. Kwa hiyo tunapomhudumia Mungu kwa njia ya maombi, tunabeba manukato mengi, tunampelekea Bwana manukato mengi. Na tunapopelekea manukato mengi, Bwana anafurahi, na Bwana akifurahi anajibu maombi yako, anajibu kile unachokipeleka.
Yes.
Lakini unaposoma Isaya 57 ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 10, Biblia inasema ulimwendea mfalme na mafuta na marhamu. Haleluya penda. Ulimwendea mfalme na mafuta na marhamu, ukaongeza manukato yako, ukawatuma wajumbe wako waende mbali, ukajidhiri sana hata kuzimu. Maana yake kumwendea mfalme na manukato mengi. Ndiko napotaka ukiangalia hapa. Ulimwendea mfalme na manukato marhamu, ukaongeza na manukato yako, ukaongeza maana yake manukato mengi. Tuko sawa sawa? Kama Malkia wa Sheba alivyomwendea. Sasa ule mstari wa 10 inaeleza kile kilichotokea alipomwendea mfalme, kitu gani kilitokea. Ndipo anasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako. Mahali pengine tunachoka kutokana na majaribu tunayopitia. Mahali pengine tunachoka kutokana na adha na mambo mbalimbali tunayoyapitia. Lakini tunapoenda mbele za Bwana kwa maombi yaliyo manukato, maombi ya huduma kama manukato, maana yake Bwana kuna kitu anafanya. Tunaona anasema kwamba ulikuwa umechoka. Maana yake inawezekana umechoka katika shida zako, umechoka katika adha unazozipitia, umechoka katika ndoa yako, umechoka ukitafuta kazi, umechoka ukitafuta mtaji wa biashara, umechoka ukitafuta mustakabali wa familia yako. Nenda mbele za Bwana na manukato mengi. Ukienda na manukato mengi, Bwana atashughulika na ya kwako. Alafu anasema hapana matumaini, ulikosa matumaini. Lakini huku sasa hapana matumaini, ulikosa matumaini. Wakati mwingine umepoteza matumaini ya aina yoyote, mwendee Bwana na manukato mengi. Bwana atarejesha matumaini. Alafu anasema kwamba ulipata kuuishwa nguvu zako. Unapomwendea Bwana na manukato mengi, ndipo unapouishwa nguvu zako, ndipo unapofanywa upya, ndipo lakini maombi hayo, manukato hayo, lazima maombi yako Tumekuwa tukiomba mara nyingi sana, lakini inawezekana tuliomba vibaya. Ndio maana hata Yesu mwenyewe akasema inawezekana tunaomba kitu, tunaomba nini? Tunaomba vibaya. Tuko sawa sawa. Huendi mbele za Bwana kwa namna gani? Sasa katika somo la tunaona wakati wa Agano Jipya, wakati wa Agano Jipya katika patakatifu, katika kiti cha enzi cha Mungu, tunayaona maombi yanatumika katika kazi iliyo sawa na manukato. Sawa sawa. Tunapoangalia sasa kwenye Agano Jipya, sasa tukiacha sasa kwenye lile Agano la Kale ambako tunaona ile thamani. Kumbuka tunaangalia ile thamani ya manukato. Kwa nini manukato yaonekane kule mbele? Kwa nini yaonekane kwa Mungu? Tuko sawa sawa. Kwa nini tunaona kwamba Mungu alijali manukato tangu Agano la Kale? Alipokuwepo Mungu manukato yalikuwepo. Halo? Alipokuwepo Mungu manukato yalikuwepo. Sasa tunaona sasa maombi sasa kwenye Agano Jipya hatuoni tena yale maruhamu tena, manukato, mauvumba yale. Tunachokiona pale sasa, manukato yamebadilishwa kuwa maombi ya watakatifu. Sasa katika sehemu ya pili ya somo langu hili, natamani nianze kukushirikisha sifa za maombi yaliyo manukato mbele za Mungu. Maombi hayo yaliyo manukato mbele za Mungu yanapaswa kuwa na sifa zipi? Sifa za maombi yaliyo manukato mbele za Mungu. Na nazo sifa karibu 10 hapa ambazo natamani niweze kukushirikisha. Ziko sifa karibu 10, na asubuhi nazungumza moja na jioni nitakuwa nazungumza nyingine, ili kwamba angalau nizifikishe kadhaa. Najua siwezi nikazimaliza, lakini angalau nizifikishe sifa kadhaa. Sasa haya maombi ili yawe manukato yanapaswa yaweje? Maombi haya ili mbele za Mungu yafananishwe na manukato mazuri, yanapaswa yaweje? Yanapaswa yaweje? Tunaona, nataka nikupe saa hizi sifa ya kwanza na sijui kama nitaimaliza. Nataka nikupe sifa moja na jioni nitakupa nyingine. Maombi ili yawe manukato mbele za Bwana, ni lazima maombi hayo yatoke katika vinywa vya watakatifu. Maana yake ni kwamba si kila maombi yanayoombwa ni manukato mbele za Bwana. Yaani watu wanaomba duniani kote, watu wanaomba maombi mengi, sawa sawa. Yaani duniani kote, ukienda Ulaya kuna watu wanaomba, ukienda China, bara la Asia kuna watu wanaomba, ukija bara la Afrika kuna watu wanaomba, ukienda bara la Amerika watu wanaomba. Ni mamilioni ya watu wanayaomba pale, lakini yale mamilioni ya watu wanaomba, 90% ya hao mamilioni wanaomba maombi yasiyokuwa na majibu, wanaomba maombi ambayo mbele za Bwana hayafiki kama manukato. Sasa lazima tuangalie upande wa pili. Haleluya mpendwa. Mara nyingi tunapokuwa tunaomba huwa tunaangalia upande wetu sisi, lakini tuangalie ule upande wa pili ambako maombi yanaenda. Inakuwaje kuweje upeleke maombi au maombi ambayo hayana majibu yoyote? Maana yake maombi yasiyokuwa na majibu hayo sio maombi ambayo yamefika kama manukato mbele za Bwana. Maombi yenye majibu ni yale yaliyofika kama manukato mbele za Bwana. Halo?
Amen.
Ukiona unaomba, umefunga na kuomba, lakini maombi hayo yanaonekana hayafiki, yanaonekana hayafiki mbele za Bwana, jua hayo sio manukato. Jana tunakumbuka, jana niliwapa kitabu cha Isaya sura ya 59, lakini unaposoma kwa ile sura ya 58 unaona jinsi ambavyo hawa watu walivyokuwa wanajitahidi, kitu ambacho hata mimi na wewe leo hatuwezi kufanya hata nusu ya vile ambavyo watu hao wanajitahidi. Watu hawa wanafunga, wanajipaka majivu. Kuna mtu gani amejipaka majivu hapa leo? Hawa watu wamejipaka majivu, hawa watu wamejichanja, hawa watu wanakwenda ili tu kwamba Bwana aone mahangaiko yao, lakini Bwana anayakataa maombi yao. Maana yake nini? Yale maombi Hivi maombi unayopeleka mbele za Mungu huwa yanakuwa manukato ama uvundo? Ulize swali hilo. Natamani maombi tunapeleka mbele za Bwana yawe manukato. Yawe manukato kwa thamani ya manukato. Kwa tunaona ili yawe kama manukato, tunaomba yatoke katika vinywa vya watakatifu. Yatoke katika vinywa vya watakatifu. Sasa andiko letu, tunaanza na andiko letu lile lile Ufunuo 5:8. Tukianzia hapo hapo kabla tujaenda mahali kwingine kokote. Unaona hapa inatajwa sifa mojawapo inaposema kwamba kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Tuko sawa sawa? Sio maombi ya watu. Halo? Naelewa vizuri eh? Sio maombi ya watu fulani, sio maombi ya Waafrika, sio maombi ya Wakinga, sio maombi ya Wachaga, sio maombi ya watu mbalimbali. Ni maombi ya watakatifu. Haya ndipo anapofika anayaona kama manukato. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nashindwa kumaliza. Tusimame pale tulipo. Ndaendelea hii tena jioni na kesho nitamalizia. Lakini yani nitamani sana angalau nimalize moja asubuhi na nyingine niitoe jioni. Lakini sasa basi niishie hapa. Simama pale ulipo. Hebu tutamani kwenda mbele za Bwana kwa thamani ya manukato. Mbele za Bwana tupeleke maombi yetu ambayo yawe harufu nzuri. Bwana anapoyapokea aone kuna harufu nzuri, harufu yenye kupendeza. Ninatamani sana. Natamani sana tunapoenda mbele za Bwana, lakini maombi hayo lazima yawe na sifa. Mimi napenda lazima yawe na viwango. Tuombe maombi yenye viwango ambavyo yakifika kule Bwana ajihisi ni harufu nzuri. Haleluya pendwa, aone ni harufu nzuri ya kupendeza, akae hapo kama mfalme, akae hapo kama Mungu. Tunaona kwenye Agano la Kale kama mfalme alihitaji manukato, kama Mungu alihitaji manukato. Hata sasa hebu tuone kwamba kama Mungu tunayemwendea Mungu wetu anahitaji manukato mengi, anahitaji manukato mazuri ili maombi yetu aweze kutusikiliza. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wengi wanaomba. Sasa kitu gani kitakachofanya Mungu eti apay attention kwenye maombi yako? Halo? Yaani ukifika huyu anaomba, yule anaomba, yule anaomba, yule anaomba, si Mungu anatuona wote? Sasa kitu gani kitakachofanya Mungu anapotembelea watu wanaoomba alafu asimame kwako? Omba maombi ya viwango. Omba maombi yenye sifa. Haleluya wapendwa. Na sifa ya kwanza, Mungu anataka maombi ya watakatifu.